Ni mafanikio makubwa sana kwa Mheshimiwa Rais Samia kuona leo mkulima unauza kilo moja ya korosho shilingi 4,090. Haijawahi kutokea. Sasa kuna watu ambao ni wajanja wajanja, mimi naishi kwamba naita wale ni matapeli wa wakulima, wanawauzia, wanawashawishi mauzie korosho kilo moja shilingi 500, shilingi 800. Mnaenda kutajirisha watu wengine, wakati we mkulima umehangaika, kuanzia umelea mti wako, umewekea mbolea, umeulea, umeupogolea mpaka unavuna korosho. Msikubali kuuza korosho kwa Kangomba. Wale ni wezi, wanawafilisi na kuelekea umaskini wananchi. Mtwara leo Mheshimiwa Rais, korosho imeuzwa shilingi 4,090. Sasa wewe niambie, mtu amekuja kwako usiku, unamuuzia korosho shilingi 800, shilingi 500. Yaani ni mtu ambaye hakutakii maisha mema, hataki kuona wewe unaendelea. Ni mtu ambaye yupo kukunyonya wewe, yaani ni zaidi na mbu na kunguni wanaotunyonya usiku. Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais ameamua na amedhamiria kuwakomboa wananchi. Ameamua na kudhamiria kuwainua kiuchumi wakulima, na hasa wakulima wadogo wadogo ambao ndio nyie mnalima korosho. Na sisi kwa mpande wa mkoa wa Pwani, Kisarawe, nafikiri ndo kilele, ndo kinara wa kilimo cha korosho, si ndio? Sisi ndo tunaongoza. Tunzeni korosho zenu. Leo ni tarehe 11, tumebakiza siku 5 tu tuuze korosho. Usikubali kabisa. Na wale watu wanawashawishi, anakuambia sasa hivi soko liko chini, soko liko chini, yeye ndo anapanga. Sasa kama soko liko chini, yeye ananunua kwenda wapi? Mnaenda kutajirisha watu. Msikubali kuuza korosho zenu kwa Kangomba. Kangomba wale mimi naita ni wezi, ni wafilisi ambao wanaorudisha nyuma kimaendeleo. Msikubali kabisa kabisa. Subirieni soko la korosho tarehe 16 mwezi wa 10. Na haya yote ni mafanikio ya awamu ya 6. Kuuza korosho inafikia kiwango cha kilo moja shilingi 4,090. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais Samia. Na tukiwaambia kwamba Rais Samia anaupiga mwingi, muelewe. Sasa kama leo amepandisha bei ya korosho shilingi 4,090, kwa nini tusimpongeze Rais Samia? Kama leo Mheshimiwa Rais Samia analeta pesa za maendeleo Kisarawe shilingi bilioni 12 kwa wilaya hii, ameleta bilioni 3 za maji, ameleta shilingi milioni 300 za kuchimba visima, bado ameleta bilioni 3 za elimu. Wewe kazi yako sasa hivi ndugu yangu ni kuzaa tu, unapangilia mke wao na afya nzuri. Zaeni muongezeke. Kwa sababu gani? Mheshimiwa Rais anawasomeshea watoto kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha 6.